Enga Kawera. Kawera. Kawera, enga nilete hiyo shati na hiyo uchi ni pweshe pweshe haraka haraka ndio niweze kukunywa haraka.
Eh. Eh.
Najua masaa nayo ni kama aingojeangi mtu.
Masaa hakuna. Eh.
Sasa we khola ndiye. We ni we hata ngoja tu nitajitengeneza uniletee hiyo uchi na uipoeshe usilete ikiwa moto. Ni sawa?
Ndio kuuria uji itoke wapi?
Kwa nini?
Unajua hata hiyo
Si uchi iko hapo ndani ndio tu ulete, hata usilete ikiwa moto. Please.
sasa wazana na hata uji isiletwe ikiwa moto, hiyo moto ya kupika hiyo uji nitatoa wapi?
Kwani mlimaliza kuni
Sio mambo na kuni, sio mambo na makaa.
na makaa? Ni nini?
Stovu haina mafuta, hakuna sukari na kinyanta ambisha stovu re utesio.
Kwani mlikula tena mpaka tambi jamani?
Mama naye ni incubator. Ile kitu unanipea ndio mimi nitadeliver.
Na si ndio hiyo sasa?
Kama hata kiberiti huwezi leta, mimi nita incubate nini?
Sasa unaanza kuongea mbaya. Enga, ungeniletea tu hiyo uchi mimi nikunywe, ama ulikuwa unataka ukuwe tu na ukunywe hiyo uchi mimi nisiti kukonda.
Wewe fanya hivi, jikase kisabuni uende kasini.
Tena nichikase kisapuni.
Eh.
Wewe upaki ukikunywa. Haya, kunywa.
Nitakunywa nini?
Kunywa tu. Najua hiyo ndio nia yako.
Na ni aje uni understand?
Unataka tu nikonde niende nikikonde nikikonde. Kunywa, kunywa, kunywa tu. Wewe kunywa. Mimi sitaki kisirani, naenda kazini. Kunywa tu. Kunywa.
Lakini huyu mtu ni wa aina gani? Hata nilimtoa wapi? Kondoo ya Mungu.
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 18 mwezi uliopita mwaka huu ulitoa habari za uongo kwa maofisa wa polisi kwa kusema ya kwamba mwajiri wako ambaye ni Bwana Ondieki Nyukakwota alikuwa na silaha hatari kwake kule nyumbani, zikiwemo mpaka guruneti na vilipukizi, na ulifanya hivyo baada ya yeye kukataa kukuongezea mshahara. Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Mimi nakataa mheshimiwa pato, nakataa kabisa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika leo.
Siwezi fanya jambo kama hilo mheshimiwa.
Mashahidi, mheshimiwa. Naomba kama wewe ni shahidi ondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Hii dunia kweli na maneno. Hiyo ndio.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
We ni watene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Nyangumi Kiboko ya Makofia, utainua hii juu.
Oh yes.
Urudia maneno nyuma yangu. Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia na hapa ya kwamba ile maneno mitasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli tupu.
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya ikoti ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Kiboko ya Makofia.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mkubwa ya watchman.
Wewe sasa wewe mwenyewe ni nani? Wewe kazi yako ni nini?
Kubwa wa mawatchman unamaanisha nini?
Ni mkubwa ya watchman, yani pahali sisi nafanya iko watchman ine, lakini mimi ndio kubwa yao.
Kwa hivyo wewe ni mlinzi wa usiku.
Wewe pia ni mlinzi.
Mimi ni mlinzi.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi Kileleshwa.
Tueleze nini unafanya unatufahamu kuhusiana na kesi hii ambayo ilifanyika tarehe 18 mwezi uliopita.
Kuhusiana na hii case, sisi likuingia kazini kama kawaida.
Unaelewa?
Mimi akakaa pale kwa mlango akaona kile kitu naendelea vizuri. Kidogo na mina hii mimi akasutoka, dunia ameanza kutetemeka.
Unamaanisha nini?
Yaani ile serikali mimi liona kama nakuja pale, mimi hata lisindwa hii serikali.
Sasa unamaanisha nini serikali?
Yaani hii mifanyikazi ya serikali inaitwa polisi. Sasa mimi akaona wamekuja, wakauliza mimi we natumia bunduki aina gani? Mimi akasema mimi bado kuseka bunduki hata siku moja kwa mkono. Wakasema hii michezo nyinyi nacheza, sisi tajua leo.
Walikuwa kama watu wangapi hivi?
Walikuwa watu wengi, hata mimi akauliza hawa, kwani nyinyi amekuja serikali imesema? Hawa akaambia mimi boye bado kuona serikali huko nyuma bado iko mpaka ile gari inaitwa ile gari ya bita ile inaitwa nini?
Gani hiyo?
Kifaru.
Paa kifaru inakuja.
Mpaka kifaru nakuja. Rafiki yangu mimi nilishangaa.
Mimi bado tetemeka maisha yangu yote, lakini siku hiyo mimi nilitetemeka.
Sasa Nini ilikuwa inafanyika haswa? Walisema mbona hii yote?
Yaani hawa walikuja na fujo ingine mimi bado kuona. Kwanza we hapana sema, we naulizwa maswali kama 5 safari moja.
Sasa shida ilikuwa ni nini haswa?
Sasa shida hao watu kumbe lipata report ingine ambayo sisi bado kuelewa alikuwa namna gani.
Ripoti gani?
Hawa lipata report ati hapa mahali sisi tunakaa, mahali sisi nafanya kazi, ati hapo ndio iko silaha nawekwa hapo, ati mpaka mbom iko hapo, sisi naweka hapo.
Nini ndio bomb?
Mbom hii mlipusi.
Bomb. Sema bomb, si bomb.
Mbom.
Sasa baadaye uliweza kuambia nini?
Sasa ndio mimi akazungumza na hawa, mimi akaambia hawa hii kitu nyinyi nasema mimi bado ona.
Mwisho wa siku uliweza kumueleza yule mkubwa wako ama nini ilifanyika?
Sasa unajua wale ilikuja kwanza ilikuwa kali kabisa. Hawa lileta pisa moja, yeye anazungumza polepole.
Afisa ni nini?
Pisa ya serikali.
Wewe ni ofisa?
Yeye upisa. Sasa huyo pisa akauliza mimi polepole, hapa ni kitu gani inaendelea kamili? Mimi akaambia yeye polepole, hapa sisi hakuna kitu sina. Akaambia mimi, nyinyi najua iko report ilifika kwetu. Mimi akaambia yeye, sisi hatujui report.
Iko ripoti ya nini?
Report ya kwamba kuna mambo inafanyika hapa ambayo hailinganishwi na sheria.
Sasa umesema kuna mtu ambaye aliweza kuwapigia. Nani huyo alikuwa amewapigia?
Sasa baadaye ndio hii ofisa aliambia mimi kwamba walipigiwa na private number, lakini bile walikuja wakaniambia iko mtu naitwa Makoa, ndio uchunguzi yao ulielekeza hao.
Na wewe alikuwa anapiga simu. Unaweza mtambua kwenye koti?
Si hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Kwenda mzee, we kwenda.
Wewe pia una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Mzee, kwa nini mnatanganya polisi ati kuna bomu huko kwa factory?
Ati sisi nadanganya polisi. Sisi bado uliza polisi. Polisi ndio liuliza sisi ni kitu gani sisi iko nayo hapa.
Mimi nakuuliza namna hivi. Kwa nini mnateka kwa bomu kwa nyumba ya wenyewe, kwa boma ya mtu?
Sisi bado tega bomb. Ile kitu polisi liuliza sisi ni kama sisi iko na bomb na iko na bunduki hapa ndani ya bomu.
Kwa nini mnafichanga bomu na mnaficha kuruneti na mnaficha nini kwa si umesema ya kwanza wewe ni askari, si ndio? Wewe si ni askari?
Askari choke down.
Very good. Mlipata wapi hiyo license ya kuleta nini hizo virupisi kwa nini kwa boma ya wenyewe? Mlitoa wapi?
Sasa siwe naona sisi bado toa mahali, hata hii vitu yote lipelekwa kwa polisi, inaonekana litoka kwa akili yako. Si hata sasa hii wewe nauliza sisi bile sisi waliweka hiyo vitu hapo.
Listen, mimi nafanya kazi huko. Mimi nafanya kazi huko.
Si sisi nafanya kazi na wewe.
Nyinyi, sisi tunafanya kazi na wewe, si ndio? Lakini mimi ni security.
Si wewe ulisema, si ulisema wewe ni kuku ya Ondiek.
Am I security?
Sasa mi wewe nauliza mimi nini?
No, I'm asking you, am I security?
You are not.
Very good. Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo hapa hivi?
Mi bado ongea orongo.
Mzee, heshimu miaka yako. Heshimu miaka yako. Kule utaenda ufungwe mpaka meno. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Kwani wewe ndio nafungaga watu?
Si mchezo. Mimi nakwambia ukweli, ambia mahakama ukweli, kwa nini mnateka bomu?
Ile cheo wewe ilikuwa nataka, wewe hatapata.
So I'm so sorry. Sina swali lingine kwa huyu mzee mheshimiwa. Hii nafikiri ni uzee inamsumbua mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako.
Sina swali lingine kwako.
Askari
Nafikiri kama wewe unataka cheo, mimi ndio nataka cheo. Sitaki cheo. Excuse me. Ni kweli mheshimiwa. Huyu mzee ni wale wazee wa kukosa heshima mheshimiwa, hawana heshima.
Umekosea nani?
Ananikosea heshima mheshimiwa.
Mimi Bangili Alibaruwako anaaba ya kwamba maneno leo atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili alibe wako kutoka kituo gani cha polisi?
Kileleshwa police station, mheshimiwa.
Tueleze tarehe 18 mwezi uliopita nini kilifanyika haswa na mlipata nini kama afisa wa polisi?
Iko mtu alipigia sisi akatuambia iko boma fulani wako na terrorist activities. Iko bomb, akasema hata iko drug trafficking inafanyika. Hai, sisi akaona hii sisi hata waachilia. Tukapigia TPO, tukaomba reinforcement, tukaitisha K9 unit,
Hiyo ni mkapigia ATPU.
ATPU. Tukaitisha reinforcement ya anti-terrorist unit, tukaitisha hadi K9 unit. Sisi ya customer hapo tuliona hii gari ndogo hauwezi, tulienda na lori. Kifaru tulikuwa tumesema tu ikuje na nyuma. Tukafika hapo, hata ilikuwa Geta tu kubisha sisi alipita nayo.
Yaani ilikuwa ni hali hatari.
Unajua mwenye kupiga simu alisema badala ya sisi twende tufanye utafiti, turushe tu bomb, tufanye hesabu tu, tulipue hiyo boma tu peke yake,
Sikia. Sikia.
Hiyo nyumba.
sababu hata tukishika hii mtu akitoka ataonga askari ama atalipa pesa, atatoka na atarudia hii uhalifu.
So baada ya nyinyi kufika pale, ni nini hasa mlipata? Mliweza kupata wale magaidi?
Kila bahali sisi ameenda, ana ransack jumba, kila kitu upside down, hakuna hata evidence ya uhalifu hapo.
Hakuna kitu ambacho mlipata.
Hakuna hata umba zetu zilienda kulala nje.
Na mlipata watu pale?
Ilikuwa na watchman, ilikuwa mzee hata bado hakuwa ameamuka, ndo alikuwa aliamuka na boxer na vest.
Akwambia.
Ndio tukamwambia yeye sisi amepata tip off ya kwamba hii jumba yako iko na uhalifu anafanyika ndani. Si wewe onyesha sisi mahali wewe ameficha bunduki, wewe onyesha sisi mahali wewe ameficha bomb, sisi atajua vile tutahandle.
Mwisho wa siku nini kilifanyika?
Baada ya uchunguzi ndo tunajua hakuna kitu kama hiyo inafanyika. Lakini iko mfanyikazi yake anaitwa Makoha. Alikuwa anajaribu kulipisha kisasi kwa hii mzee sababu amekuwa akifanya kazi hapo na hajaongezewa pesa na anajua mzee yuko na pesa. Sasa alikuwa anataka tu kuharibu maneno ya mzee.
Alikuwa anataka kumharibia. Huyu jamaa mliweza kumfanya nini?
Ndo tulimshika sababu alitupea false information na hata hiyo ndio hapa bwana Makoha.
Unaweza mtambua kwenye koti? Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Askari, wewe ni mtu wa kupigiwa simu na kuambiwa mambo ya uongo, unaweza kubali?
Ndo. Hapana.
Saa hii tu nichukue simu namna hivi kama hii sasa, nikupigie simu nikwambie, askari, kuja hapa kwa nini, kwa hospitali kuna bomu, utakuja
Nitakuja, si ndio? Hiyo sio kitu ya kuchezea.
kufanya nini? Unakuja kwa arrest vitu ambazo hakuna.
Nitajuaje hakuna kama sijafika nione hakuna?
Na wewe ulipokuja ulipata nini?
Hata hakuna.
Alafu so what do you want from me?
We mbona anadanganya watu? Anapatiana false information. We anaharibia mkubwa yako jina. We anatuharibia sisi masaa na nguvu na
Mbona nyinyi mmeniharibia masaa ya kukuja kuniambia ati oh, hiyo bomu ni mimi niliweka, I mean, kuna bomu huko nimewapikia.
resources. Na si wewe ndio ulipiga sisi simu?
Nani alikupigia simu?
Bwana Makoha.
Bwana Makoha.
Kama ameficha namba.
Oh, Bwana Makoha, si ndio? Which means it was not me, si ndio?
Kwani wewe uitu Makoha?
Mimi siitwi Makoha.
Unaitwa nani?
Wewe si ni Makoha?
Mimi ni Alphonse Makacha Toti Makoha.
Na si nimesoma hapa Alphonse Makoha dot Makacha.
Alphonse, Si
Mheshimiwa kidogo tu.
niliandika hivyo.
Mheshimiwa, kunayo log, telecommunication call logs ambayo iko hapa ambayo imetolewa na afisa wa polisi kuonyesha kuwa ni simu yake ambayo ilitumika pale mheshimiwa.
Oh, wewe ndio unaitwa Alphonse Makoha Makacha.
Zimeisha na
Nakuuliza, ni jina yako hiyo?
ni jina yangu hiyo. Hiyo namba imeisha na 52.
Maswali umemaliza?
Sina swali lingine kwa huyu mheshimiwa.
Haya, shahidi mwingine yuko?
Kuna shahidi mwingine ambaye ni shahidi wa tatu mwisho.
We mam, nauliza hiyo namba.
Hauna maswali?
Ndio hiyo nauliza hiyo namba ilikuwa imeisha
Hauna maswali?
Bwana Ondiek.
52.
Yes.
Niko Garissa.
Garissa.
Si anaishi Garissa.
Mzee, majina yako kamili tafadhali.
Ndio. Majina Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Sasa hapa itabidi umeapa kidogo.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Thank you very much. Lakini sio nyoka, nyoka.
Oh,
Nyoka.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Nyoka Kwota.
Yes.
Tueleze unafanya kazi gani?
Mimi ni kitu ya kwanza mkulima na pia mwanabiashara.
Unaishi wapi?
Kileleshwa.
Nini kilifanyika mwezi uliopita katika nyumba yako?
Hiyo mwezi wewe nasema unaona ndoto ile asubuhi inaitwa morning, ile ndoto inakuja asubuhi. Mimi nilishindwa kwa nini naota kukuwa na bunduki na marisasi. Sasa mimi niliamuswa kama sima imewashwa namulikwa na watu ambao iko na bunduki kubwa kubwa. Wananiambia amuka msee, amuka msee.
Amuka ulivyo. Nikawaambia wengine wenyu, nikaambia hao wengine wenyu nikiamuka hapa mtapata laana. Because I was actually naked. Unajua mimi sivai nguo nikilala.
Sawa sawa sawa.
So mimi nikaamuka. Nimeamuka nimeshituka.
Sasa mbona hao wakakuvamia kwa nyumba yako asubuhi ile?
Sasa kumbe walikuwa wamemwambiwa ati hapa kwa nyumba yangu ati kuko na kuna guruneti, kuna bomb, sijui kuna yani silaha yote, niko na bunduki yote ile aina.
Hiyo ilikuwa ni ukweli?
Kwangu ile bunduki iko ni moja. A Ceska pistol ambayo mimi ni yangu pia security.
Niko licensed, iko na license.
Iko kwa safe. Very licensed.
Sasa mwisho wa siku uligundua ni nani ambaye aliweza kuwafanya wale maafisa?
Ndio. Ule mtu amefanya hiyo kazi yote. Makokha. Na unajua Makokha alifikiria watu ni Makokha baadaye ndiye anaambia polisi ati kwamba ya kutoa ati habari kwa ubaya, alikuwa anataka tu mzee alazimishwe ati sasa mimi nimuongeze pesa ya kilazima.
Kwa nini? Sasa shida yake ilikuwa ni nini? Sasa yeye alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anataka kukushurutisha ili uweze Sasa huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ati anataka kunisurutisha. But si mimi namtambua, he was my cook until when I decided sawa wewe rudi kwangu.
Ni hayo tu mheshimiwa. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
I can't.
Niko na swali.
Uliza.
Mzee, pale mimi umeniandika, si ni kweli?
Na usi unaniita mzee, mimi si baba yako.
Okay. Okay, young boy. Nakuuliza na
Young boy, mimi ni mtoto yako.
Okay, Gideon, Kiti.
Ndio, ndio.
Nakuuliza tu namna hivi.
Ndio.
Pale mimi umeniandika, ni kweli?
Nimekuajiri.
Is there any day mimi nimekuitia nimeplan mambo ya mabomu ndani ya nyumba yako? Kunayo siku hata moja?
Uliplan na ukapiga. Na that morning ndio ulipiga. Hata sauti yako kwa nini inasikika ukiongea kuambia bila watakuja.
Mzee, nikieleza hii mahakama ya ukweli tu ya kwamba ndio nakuuliza tu namna hii.
Na uendelee na kiti, wachana hii ingine.
Si umesema hapo uko na Cheska, si ndio?
Tite?
Cheska what?
Sio testa, Ceska.
Ceska what?
Pistol.
Pistol.
Ndio.
Uko na rifle, si ndio?
Na sina?
Uko na nuclear, si ndio?
Sina.
Sasa nuclear ni bunduki, si ni bomu.
Huyu anaweza kuwa yuko nazo mheshimiwa. Si unasikia zake zimeidhinishwa kwa serikali.
Endelea.
Nikieleza hii mahakama, hizo vitu unatoanga pande ya tupai, unakuja unakombolesha waisi hapa na wanatumia. Ndakuwa naeleza mahakama ulongo. Sema ukweli sasa, mimi wacha tutopoe.
Makokha, unaendelea na uongo.
Tunatopoa siri.
No, unaendelea na uongo na hiyo ndio itakuharibia. Kifungo yako itaongezeka.
Hapana.
Mimi nakuonea huruma because actually unajua akili yako ni ndogo namna hii.
Hapana. Wewe ndio mimi nakuonea huruma bwana. I know na yako ni kubwa namna hii.
Sasa hii akili ikiwa ndogo namna hii ndio unaanza kufikiria utasema oh, sijui nakombolesha watu bunduki.
I know. Yes.
Polisi iliingia polisi wakiwa wapi? Where were they?
Mara ngapi umepatia Kamau hiyo Cheska yako? Mara ngapi?
Nani?
Wewe.
Hiyo yote ni uongo.
Acha uongo bwana. Sina swali lingine kwa huyu mzee mheshimiwa.
Tuna shahidi mwingine?
Acha uongo.
Upande wa mashtaka kumaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti mheshimiwa.
Makokha,
Mshtakiwa.
Asante kwa.
Koti imeon
ukiwa unataka kuongezwa mshahara in your next job, enda unegotiate vizuri.
Heshimu koti uondoke.
Sawa.
Kulingana na ripoti yako sasa hakuna pahali unaweza pata kazi.
Serious.
mshtakiwa. Koti imeonelea una kesi ya kujibu. Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ndio.
Lakini hii maisha ya kudhulumiwa hii.
Mshtakiwa, sasa ni wakati wa kujitetea na kuna jinsi tatu ya kujitetea.
Oh.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue utaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Pia utapewa nafasi ya kujitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kubakia hapa ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Ni hayo tu mheshimiwa, hana shahidi.
Majina yako kamili?
Kwa majina anajulikana kama Alphonse Makacha Totmakoa, mheshimiwa Baby Face.
Eh?
Baby Face.
Iko kwa kitambulisho?
Ni Alphonse
Hiyo jina Babyface iko kwa kitambulisho?
Hapana mheshimiwa.
Nataka yale yako kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Totmakoa mheshimiwa.
Alphonse Makacha Makoha. Unaishi wapi?
Ruai mheshimiwa.
Na unafanya kazi gani huko Ruai?
Nilikuwa nafanya kazi kwa Ondiek mheshimiwa, lakini sasa ni kama alinifuta mheshimiwa.
Kwa hivyo hauna kazi.
Na kwa sasa sina kazi mheshimiwa.
Unaweza kujitetea?
Hiyo siku kusema ukweli mheshimiwa, Boss ameninyanyasa almost 10 good years. Nimefanya hapo hivyo karibu 10 good years nikihesabu vizuri mheshimiwa. No. Mshahara ni ile ile. Hakuna kuongeza mtu, kazi ni nyingi mheshimiwa. So nimekaa hapo na uchochole, uchochole ndio, na mimi nikasema kwa sababu hii imezidi sana mheshimiwa, sikuwa nimetumia akili vizuri mheshimiwa, nikaona tu nimwekelee. Amefanya nini? Ameweka bomu kwake mheshimiwa. And you can do what you want mheshimiwa.
Ala.
Eh? Yaani kwa uzuri, kwa uzuri, si kwa ubaya.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Nilikuwa namaanisha tu kwa uzuri mheshimiwa.
Wewe usiwe na kiburi.
Wewe usiongeze kiburi sasa, wewe ndio unaweka mama kiburi.
Mheshimiwa, ni hatia kwa mtu yoyote kuweza kufanya kile ambaye alifanya kwa kuwa alihatarisha maisha ya watu pale. Wakati maafisa wa polisi walikuja pale, ni vizuri tu kuwa maafisa wa polisi waliweza kutumia wisdom yao na intelligence yao kukosa kubomu ile pahali jinsi alivyokuwa akitaka wangebomu pale. Mheshimiwa, naomba koti hiyo mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 129.
Ndio mheshimiwa.
Koti hii imesikiza ushahidi na pia shtaka lako ambalo ulikuwa umeshtakiwa nalo la kutoa habari za uongo imetilia maanani. Natakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kwenda kutoa habari za uongo ambazo zitazua taharuki.
Ni kweli.
Sasa wewe ukienda kusema sijui kuna mabomu, sijui kuna, sio ni kuweka watu katika taharuki mbaya sana. Na unajua tu kabisa hakuna kitu kama hicho.
It's true.
Na kwa nini ulifanya hivyo?
Uwivu tu mheshimiwa.
Uwivu.
Nilikuwa na uwivu ya huyo mtu kuongezwa madaraka mheshimiwa.
Kwa hivyo koti hii leo ikakusamehea utafanya nini?
I will very appreciate mheshimiwa, nitafurahi sana mheshimiwa.
Kufurahi utafurahi na utafanya nini?
Nitaenda sasa nianze kutangaza mambo ya ukweli mheshimiwa.
Iko siku utatoa habari za uongo?
Hakuna siku mheshimiwa. Hakuna hata siku.
Basi nimekuachilia, lakini ukipatikana na kosa lingine lidogo hivi, koti hii itakuchukulia hatua kali ile hujaona.
Asante. Asante mama, asante.
Unasikia?
Na utasikia hata mahali yoyote mheshimiwa, na hakuna siku utasikia mheshimiwa. Na nikiletwa hapa labda niletwe na kesi ya kuiba kuku peke yake mheshimiwa. Hiyo tu.
Kwa hivyo bado una akili ya kuiba, kwenda kuiba.
Hapana, sitaiba. Sasa hiyo akili imenitoka sasa mheshimiwa.
Hebu tingisha kichwa uone kama kichwa chako ni kizuri.
Niko sawa mheshimiwa.
Na mbona unaongea vitu hazieleweki?
Pole mheshimiwa, pole.
Toka.
Asante sana. Niende nyumbani saa hii.
Si ndio?
Nani atanipatia fare?
Toka, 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 toka. Nani alikuleta?
Ni askari watanipatia fare na chakula nitakulia huko.
Basi wale walikuleta waulize vile utaenda. Waulize, sijui mimi.